Kwa majina anaitwa Mpokigwa Ndimile Mwamfuga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Tuko kwenye tukio la leo la uzinduzi wa ugawaji wa mizinga ya nyuki kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vipo ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe iliona huu mradi wa nyuki ni mradi mzuri sana kwa wananchi, lakini pia ni mradi ambao unaweza kusaidia ukawa ni mradi rafiki kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya halmashauri ni utunzaji wa mazingira ni pamoja na upandaji wa miti. Sasa ili miti yetu iweze kutunzwa vizuri na katika kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki, tukaona tuanzishe miradi hii ya nyuki ili wananchi hawa wanapoendelea kutunza miradi hii ya mizinga ya nyuki ambapo watajipatia kipato, lakini pia iwe ni njia nzuri kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, kwa maana maeneo yote ambayo tutaweka mizinga ni wazi kuwa wananchi hawataweza kuchoma tena moto, maana tayari kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Na tumetengeneza mizinga isiyopungua 50 ambayo hii mizinga ni inatokana na mapato yetu ya ndani. Tunaendelea kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga ambayo tutaipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambayo kuna misitu yetu ya asili, kuhakikisha kuwa tunatunza mazingira yetu vizuri, lakini sio kutunza tu, lakini tukaiona pia ni fursa kwa maana ya kujipatia kipato. Leo tuko kwenye kijiji hiki cha Igembe ambapo tumeleta mizinga 10 kati ya mizinga 50 ambayo tunaigawa kwenye halmashauri yetu, na kama mnavyowaona mbele yenu wapo wananchi ambao ni wanakikundi cha utunzaji wa mazingira kwenye eneo hili ambao pia ndio tu wamechukua dhamana hii ya mradi huu wa nyuki kama wanakikundi ambao waliomba kwa wao wanahitaji kuwa na mizinga, na wao walikuwa wameshaanza tayari, wana mizinga ya kwao ambao ni ya kienyeji, lakini sasa na sisi tukaona ili namna ya kuwainua basi tuwaletee mizinga ya kisasa ambayo tumeitengeneza hii mizinga isiyopungua 10 ambayo tumeigawa kwa wananchi hapa. Na msitu huu kama mnavyouona ni msitu wa asili ambao sisi kwetu tumeendelea kujivunia. Tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu namna ya kutunza vizuri huu msitu ni pamoja na kuendelea kuleta mizinga. Na sasa ni mwanzo. Tutakapoona zoezi hili na la mradi huu wa nyuki kwa hawa wanakikundi utakapowaletea tija, inawezekana kwa kushirikiana na hawa wanakikundi tukaongeza mizinga mingine ikawa mingi zaidi. Na wahamasisha maeneo mengine ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, wana vikundi kwa maana vijana wajitokeze kwa wingi, watengeneze vikundi vyao ambapo tumeweka kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga ili tuigawe kwa wanakikundi ambao wataendelea kuwa sehemu ya utunzaji wa mazingira kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ni kaimu afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira. Leo tupo kwenye zoezi la uzinduzi wa utundikaji wa mizinga katika kijiji cha Igembe. Leo hapa tunagawa mizinga, tutatundika mizinga 10, lakini ni kama kuonyesha mfano wa utundikaji wa mizinga kwa vikundi vingine. Na mizinga hii kwa ujumla imetengenezwa mizinga 50 na halmashauri ya wilaya ya Rungwe kupitia mapato yake ya ndani. Na lengo la kuanzisha mradi huu ni hasa kuchochea uchumi wa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kupitia vikundi, lakini pia ni kuchochea shughuli hizi za ufugaji nyuki kwa njia za kisasa. Wananchi hapo nyuma walikuwa wamezoea kutumia njia za kienyeji, njia ambazo sio rafiki kwenye mazingira, lakini wataalamu tumekuja kutoa mafunzo kwa wananchi na lengo ni wao wapate tija zaidi ya mazao ya nyuki kwa maana ya asali, nta na mazao mengine, lakini pia ni njia ya kuhifadhi mazingira yetu. Kama mnavyoona tuna msitu nyuma yetu unaitwa msitu wa Isumba. Ni msitu ambao umechaguliwa na kikundi cha Tumaini kilichopo katika kijiji cha Igembe. Ni msitu ambao utatumika kwa mradi huu wa ufugaji nyuki, lakini tunatarajia pia kupitia kikundi hiki cha Tumaini wananchi wa Igembe wataimarika kiafya, kwa sababu mazao ya nyuki kama asali na mazao mengineyo ni tiba kwa binadamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ufugaji nyuki, kupitia mazao yatakayopatikana, mazao hayo yatakuwa ni faida kwa wanajamii wanaozunguka katika kijiji cha Igembe, lakini pia kupitia mradi huu tunaamini kwamba uhifadhi unaenda kuimarika.
Jina naitwa Chesco Edwin Mwajande, ni mkazi wa kijiji cha Igembe. Asali zilizokuwepo nyuma kwamba tulikuwa tunatumia miti mikubwa kupasua na kuchonga kutengeneza mizinga ya kiasili, Tunatundika juu, lakini wakati wa kulina asali huwa asali zilikuwa zinaonekana, maana tulikuwa tunatumia moto, kwa hiyo tulikuwa tunachoma sana nyuki. Na ujio wa mizinga ya kisasa nadhani kwamba utakuwa na tija zaidi, maana sasa hatutatumia moto tena, tutatumia kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo nahisi kwamba mizinga hii tuliyopatiwa na serikali itatutoa katika ufugaji ule wa awali wa kizamani na kutuleta kwenye ufugaji wa kisasa ambao una tija zaidi.